Kama majina umeandika nani hapa? Ngoja. Hapa umeandika Umoja Erosion Regina Masingano, ndio nani?
Sangano
Sangano, si ndio? Ndio wewe?
kwenye plant.
Ndio wenye plant. Process kila kitu umeandika, ila ilivyokuja tu kwenye uzito hutaki kuandika uzito.
Samahani Mheshimiwa Waziri.
Kweli tumefika hapa tumekuta taarifa hazijajazwa, na kiutaratibu kwenye kitabu taarifa zinatakiwa zijazwe pale pale zinazopimwa na wahusika wote kusaini, lakini walikuwa wanatoka na hiyo utaratibu kwa hazijafuatwa. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tayari nimeshamsimamisha kazi afisa huyu mhusika ili taratibu za utumishi wa umma ziweze kufuatwa, na taratibu zipo, makosa yake yakigundulika adhabu zinajulikana kisheria. Kwa hiyo nisiwezi kuconclude, lakini kwamba hatua ya kwanza ni kumsimamisha kazi ili kupisha uchunguzi wa kina. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, taarifa tunazo za kina za wahusika wote, lakini huyu ni vizuri tumempata lively, yani tumemuona na kila ushahidi wote upo. Kwa sababu hatua na taratibu za nani kuchukua hatua ilikuwa lazima zichukuliwe immediately, na ndio ambacho nimeshakifanya.
Niseme tu kwamba tumekuwa tunapata taarifa kutoka kwa raia wema juu ya udanganyifu mkubwa unaofanyika kwenye erosion plants zote nchini. Na jambo hili bahati mbaya sana linafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na maafisa wetu. Watu wanakwenda kwenye erosion plant wanapima uzito, uzito ule wanaacha kudeclare ule uzito halisi waliopata. Na wakifika huko wanabadilisha, wanaweka uzito wao na kiasi kinachobaki wanajua wenyewe wanavyofanya. Sasa sisi tumekuwa tukifuatilia kwa karibu. Mfano mzuri mmeuona hapa. Wamekuja hapa timu nzima wamepima, wanajua uzito, lakini kuingiza kwenye kitabu hawawezi kuingiza. Hawataki kuingiza kwa sababu wanajua wanachotaka kufanya. Sasa ni bahati mbaya tu kwamba sisi tumewahi, pengine tungekuja kesho tungekuta uzito tofauti kabisa. Nataka nitoe wito kwa watu wote wenye erosion. Sisi na katibu mkuu namwagiza amwelekeze mtendaji wa tume. Tunafanya audit kwenye erosion plants zote kujua ni kilo ngapi za carbon zilipelekwa kwenye erosion, zilitoa gramu ngapi. Hakuna kitu kinachotupa aibu sana, unakuta kama mkoa wa Dodoma mzima kwenye erosion plant moja ambako wachimbaji zaidi ya 14 eti kwa mwezi mzima toka wameanza kuchoma dhahabu wamepata gramu moja, gramu 11 peke yake. Lakini sisi tunazo taarifa, kuna wakati fulani kwenye erosion moja wapo hapa hapa Dodoma watu wamepata kilo 4, wamerekodi kilo 1.2, na mchezo ni huu unafanyika. Sasa nataka niwaambie kwamba hili zoezi litakuwa endelevu. Nitoe wito kwa watu wote, maafisa wa madini wote wanaoshughulika na jambo hili, majina yao yote ninayo. Tunakamilisha utaratibu wetu wa ndani, tukishakukamilisha tutachukua hatua. Wa kwanza ni huyu, mwelekeza katibu mkuu amechukua hatua, amemsimamisha kazi. Tutaweka uchunguzi wetu wa kina kwa jambo hili. Lazima tufike mahali tuheshimu. Nchi inahangaika kuona kwamba rasilimali ya madini inanufaisha Watanzania, afu wanatokea watu wawili watatu wanafanya ujanja ujanja. Hilo halitakubali wakati mimi nikiwa waziri. Wasubiri wakati mwingine wanaweza kufanya jambo hilo, lakini sio sasa hivi. Kila mtu aheshimu utaratibu. Madini haya ni mali ya nchi, tuyaheshimu. Na wachimbaji wote ni waombe, ujanja ujanja wanaoendesha kwenye planti zote nchini, mimi ninazo taarifa. Tutaanza kuchukua hatua moja baada ya mwingine mpaka tukomeshe hii tabia hii ambayo imeanza kuota mizizi. Kabla mimi sijafikiwa, nyie mtakuwa hampo wala hamtakuwepo. Na bahati mbaya sana wewe uko kwenye mamlaka yangu. Huyu katibu mkuu ataendelea naye, lakini wewe utashughulika na wewe. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ni ungoverned, yani sekta inajiendesha tu. Utafikiri watu walioko pale wote hawana akili. Haina.